Kingine naomba niruke, nitaongelea kipengele cha sadaka. Sadaka inaonyesha kiwango chako cha kupenda. Maeneo makubwa ambayo tunaweza kumuonyesha Mungu sisi tunampenda ni katika eneo la ibada, katika eneo la ibada na katika eneo la sadaka. Katika eneo la ibada utakutana na neno Yohana 4:23 na 24. Unaweza ukaiandika maana ziko kwenye screen yako hapo juu. Pale anasema saa ipo na saa yaja, waniabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, na anawatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Katika eneo la ibada pia ni eneo ambalo linamgusa Mungu kwa kweli na linakuonyesha kiwango chako cha kumpenda Mungu. Na ni vipengele ambavyo Mungu anavitazama sana, especially tunapokuwa tumekutana, tumekuja kumwabudu Mungu pekee wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aliyekuja, Mungu anatazama kilindi cha moyo wake, kiwango anachojiachia kwenye ibada na jinsi gani anajitoa kwa ajili ya ibada. Na sasa napenda niongelee kipengele hichi cha sadaka. Kwa nini naongelea kipengele cha sadaka kwamba kinaonyesha kiwango cha upendo? Mungu mwenyewe kutuonyesha sisi wanadamu kwamba anatupenda, ilimbidi atoe sadaka. Mungu mwenyewe, Mungu Baba mwenyewe, ili kuonyesha pendo lake kwa mwanadamu, alionyesha through sadaka. Na sadaka yenyewe ni Yesu. Ni sadaka ya nani? Ya Yesu. Sadaka ya Yesu msalabani ndio ilionyesha kiwango cha upendo wa Mungu kwetu. Kwa na sisi kwa kadiri tunamtolea Mungu, si tu tunatoa sadaka. Sadaka ina tabia mbalimbali. Hebu tusome kwanza hicho kitabu cha Kutoka mistari miwili alafu niendelee. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia. Angalia huo mstari wa pili vizuri. Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Mungu akaspecify hapo, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Moyo wake wampa kufanya nini? Kupenda. Mtatwaa kwake sadaka yangu. Napenda huu mstari unaofuata tena, itabidi tu nisome hata kama iko kwenye screen. Anasema sadaka utakayopokea mkononi mwao ni hii, dhahabu. Mwingine huko anasema kwa damu ya Yesu, lakini Mungu anapenda dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mishita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani. Akasema sadaka ina tabia hii, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sadaka inamfanyia Mungu patakatifu. Lakini nani huyo mtoa sadaka? Mtoa sadaka, Mungu achukui sadaka kwa kila mtu. Mungu apokei sadaka kwa kila mtu. Mungu anasema nitafutieni wale wenye moyo wa kupenda. Kwa lugha nyingine, wale wenye mapenzi na Mungu ndio wanatoa sadaka. Vita iliyoko makanisani, saa ya kutoa sadaka ni saa ya maumivu. Kitangazwa sadaka, watu wengi wanaangalia hiyo kokoto, wanaangalia hiyo tarazo mpaka watajua iliwekwa mwaka 60, iliwekwa na fundi fulani. Lakini si kwamba anapenda kuchungulia tarazo. Anakwepa kile kipindi cha sadaka. Makanisa mengi shetani amewaweza Wakristo hapo. Kwa nini? Sadaka ina tabia nyingi. Unapotoa sadaka, Mungu hakutazami kwanza. Mungu anatazama aina ya moyo unaotoa sadaka. Kabla hujaikabidhisha sadaka yako kwenye madhabahu yoyote, hata kama ni unamfuata mtumishi mchungaji ofisini, kabla hujapeleka sadaka, Mungu anatazama mtoa sadaka. Siku zote mtoa sadaka, jua unayemtolea sadaka. Sadaka ikishaitwa sadaka, hata kama ni mchungaji unampelekea sadaka, haumpelekei mchungaji. Ukishasema ni sadaka napeleka kwa mtumishi, tayari inakuwa ni ya Mungu, si ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumuona Mungu kwa macho, utaileta kwenye madhabahu.
Lakini kuna connection kati ya madhabahu tunayoiona na madhabahu isiyoonekana. Madhabahu inayopokea sadaka ni madhabahu isiyoonekana. Madhabahu inayoonekana ni kiwakilishi tu, lakini madhabahu isiyoonekana ndiyo ambayo inatambua watoa sadaka, na moyo wa mtoa sadaka inafungwa kwenye ile madhabahu ya mbingu za mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe sasa, nitasoma mistari ambayo haikuwa. Ufunuo 8, chap chap. Ufunuo 8 ili nikuonyeshe kitu tukafanye maombi yetu na sadaka. Ufunuo 8, nataka nikuonyeshe kitu kimoja kidogo. Mungu akipenda nitakuja kufundisha somo la sadaka kwa kina, kwa sababu hakunaga mtu akatoa sadaka. Sadaka inamuita Mungu kuliko maombi. Sadaka inamuita Mungu kuliko maombi. Watu wengi ni kweli tunapenda kuomba, na mimi napenda kuomba, lakini sadaka ina namna yake. Ufunuo wa Yohana 8, naomba nisome kitu kimoja kidogo tu nikuonyeshe hapo mistari michache. Anasema ninasoma kuanzia mstari wa pili. Anasema nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, na wakapewa baragumu saba, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu. Umeona hiyo madhabahu ya nini? Iliyo mbele, soma basi, iliyo mbele ya kiti cha enzi. Sikia matokeo sasa. Anasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Funga Biblia nisikilize. Nataka tusikilizane kwa sababu dakika ni chache. Anasema akawaona malaika ambao wamesimama mbele ya nini? Ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Let's say sasa hii kule nyuma kuna kiti cha Mungu cha enzi. Nachukua mfano sasa. Sasa hii ni madhabahu siku zote ni kimvuli cha madhabahu isiyoonekana ambayo inaonyeshwa hapo na ambayo ilionyeshwa pia wakati Musa alionyeshwa, lakini ambayo imeifafanua vizuri ni kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni tunapotoa sadaka, nimekuambia tunampelekea Mungu. Na kama unampa Mungu, unampa Mungu wapi? Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Unampa Mungu, Mungu siku zote ameketi kwenye kiti cha enzi. Haupeleki sadaka kwenye kiti, unampelekea sadaka aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuonyesha mbele ya kiti cha enzi kuna madhabahu, na hiyo madhabahu ni ya dhahabu. Na siku zote tabia ya kiti, unajua kiti kinaamua. Madhabahu siku zote ni msimamizi mkuu wa kila kinachoendelea. Tunapoomba huku duniani, Biblia inatuambia malaika wanachukua maombi, wanahifadhi kwenye vitasa vya dhahabu, na wakichukua maombi wakihifadhi kwenye vitasa vya dhahabu, sio Mungu anakuja kuchukua maombi yako, bali ni malaika anakuja kuchukua maombi. Anavyochukua maombi sadaka, anavyochukua maombi yako moja kwa moja anafika mpaka kwenye ile madhabahu ya dhahabu, anaweka maombi yako hapo. Na Biblia inatuambia Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo yale maombi yanakaa pale mpaka majira ya kujibiwa yafike, na malaika wanakuwa wanachochea ule moto wa madhabahu ambao unatoka na maombi yako, sawa sawa na Waefeso 3:20. Biblia inasema atukuzwe Mungu atendaye mambo makuu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Kwa hiyo kile kiwango cha nguvu inayotoka ndani yako inachanganywa na ile nguvu ya kimadhabahu iliyoko kwenye madhabahu ya dhahabu. Biblia inatuambia zikichanganywa kunatokea radi, sauti, tetemeko na ngurumo. Ndipo unaona majibu ya maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotoa sadaka, Biblia inatuambia sadaka ina tabia ya kuunganisha nafsi zetu pamoja na tunayempa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama wana wa Israeli waliitwa sadakani na wale wakaenda kwa Baal-Peori, walivyoshiriki tu lile tendo la ile sadaka ambayo ilitolewa, iliunganisha nafsi zao. Je, si zaidi sana wewe mwana wa Mungu unapokwenda kuitoa sadaka yako, au unapokuwa umeitenga sadaka yako kwa ule moyo wa kupenda, nafsi yako inaunganishwa na Mungu. Sababu wasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo kuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namwamini Mungu kwa dakika. Nataka tukaombe na hizo sadaka za leo mlizo nazo. Na ujue tu meaning ya sadaka. Watu wengi wanaona kutoa sadaka ni kazi. Sikiliza, huwezi ukafanana na mtoa sadaka. Mtoa sadaka ana kibali sana mbinguni na hata kwa wanadamu. Mtoa sadaka anapiganiwa vita sana kwa wepesi. Kuna maombi unaweza ukaomba muda mrefu, ukiangusha sadaka vita inakomeshwa. Sasa basi, wakati unatoa sadaka, mwana wa Mungu, angusha mentality kwamba ni wachungaji wanapokea sadaka au ni watumishi unawapelekea sadaka. Iangushe kuanzia leo. Sema naiangusha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka, ijue madhabahu unayoipelekea sadaka iko connected na ile madhabahu ya dhahabu. Unapotoa sadaka, wakati mtu anaipokea sadaka labda kwenye madhabahu au ni mtumishi, awe connected na yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoleta sadaka siku zote, malaika hasogeagi kwenye sadaka. Anayepokea sadaka ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa unasogeza sadaka au unatoa sadaka, moja kwa moja jicho la Mungu, moyo wa Mungu unaambatana na mtoa sadaka. Haijalishi huyo mtu yukoje, moyo wa Mungu unaambatana na mtoa sadaka. Kornelio wakati anatoa sadaka zake alikuwa hajui kanisa, alikuwa hayupo kanisani, alikuwa haji Morning Glory kila siku, lakini alikuwa, Biblia inatuambia alikuwa na tabia ya kutoa sadaka na kuwapa watu. Kitu gani kilipiga kelele mbinguni kwa ajili ya Kornelio? Nafsi yake. Wakati anatoa sadaka, nafsi inaenda kwenye madhabahu ya dhahabu. Inavyofika pale, Mungu anamuona. Sadaka zimehifadhiwa pale, Mungu anaona. Mungu akitazama hizi sadaka ni za nani? Nafsi ya Kornelio mbele ya madhabahu, ni mimi hapa Bwana. Hata kama alikuwa anapita hajapata wokovu, walikataa kumhubiria, sadaka zake zilihubiri. Mungu akasema sitatuma mtu wa kawaida, nitashusha malaika akamtoe huyo Petro ambaye anasema amefunga kwa ajili ya kanisa, lakini kuna mtu mmoja ambaye kanisa alimtambui, yuko anafanya sirini. Nenda kamwamrishe, mwambie mimi Mungu nimesema aende. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya sadaka. Sadaka inachokonoa moyo wa Mungu, kumfanya Mungu atende jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposogea na sadaka yako kwenye madhabahu, mpendwa, futa kuziona hizi madhabahu unazoziona kwa macho. Futa watu unawaona machoni pako. Be connected na ile madhabahu ya dhahabu. Be connected na aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Na wakati unatoa sadaka, ili ujue sadaka yako imepokelewa, ni mpaka Mungu apokee. Biblia inatuambia wakati unatoa na wakati Mungu anapokea, kunatokea radi, sauti, tetemeko na ngurumo. Mamlaka ya giza inachukia Mkristo akitoa sadaka. Wakati unatoa sadaka, ile radi inatafuta antesi, inatafuta maadui, inakwenda kwenye malango ya kuzimu, inakwenda kwenye vita iliyokushinda. Haleluya. Nguvu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amewakaba watu hapo. Hapo tu, hapo tu. Sadaka mpaka ubembelezwe, sadaka mpaka uambiwe vitu vizuri. Sikiliza, uone leo usione leo, toa kwa sababu unajua unayemtolea. Sadaka inaweza isizungumze sasa. Sadaka ina tabia kumtambulisha Mungu wako, hata kama watu hawajamjua Mungu wako, hata kama watu hawajakujua. Sikiliza nikuambie, iko siku ile sadaka itainuka, itakuinua wewe na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tabia ya sadaka. Hiyo ndio tabia ya sadaka. Sikiliza nikwambie, wakati Elia ameingia mjini akakutana na manabii wa Baali, wako wengi wanatishia kwenye ule mji. Elia, Roho Mtakatifu akamwambia, sikiliza Elia, hata kama ulikuwa umeomba siku zote, mimi huwa sitazami maombi kirahisi bila sadaka. Tokea mjini na sadaka, tokea mjini na sadaka. Akasema na ijulikane leo. Hajasema ijulikane leo wakati anaomba, alisema ijulikane leo wakati ametoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina tabia ya kumtambulisha Mungu wako, hata kama Mungu wako Julikana. Wanaweza wakasema yuko wapi Mungu wake? Anajifanya anaenda kanisani kila siku, anajifanya anaomba sana, anajifanya anamuita Mungu, mbona dhambi zake ni nyingi? Waambie nyie, tazameni dhambi, nafsi yangu iko kwenye madhabahu ya dhahabu, najua nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Korabashenderebosai rikandarabakuria maseki mayanda kora katandiri makora maseki rikindiri bokosi andiri mayanda lekoti kimayasiki tiko mahas lekandiri abakuria masekeri andora rikandarabashendere bokoria kandiri abasuturi abasaya rikandarabashondorobosaya. Hakuna anayeweza vita ya mtoa sadaka. Hakuna anayeweza vita ya mtoa sadaka. Toa sadaka zako sirini, wacha wakuseme kwa wazi, vita yako itapiganiwa hadharani. Riko koromokoti karabakusi andiri basoto karabashendere bosai. Wacha wazungumze na mdomo, wewe zungumza na sadaka. Kora kasandarabako rikandarabasiki mayanda. Unaweza ukawa hujui kuomba masaa mengi, lakini sikiliza, unaweza ukafa, unaweza ukaimaliza safari duniani, sadaka yako ikaombea uzao wako. Ikandarabashotoko korobosandarabako ikindirimosata karamarondo karabashenderebosa kandiribokoria masiki mayanda. Sadaka ina tabia kufungua mbingu. Haijalishi mbingu zako zilifunga kiasi gani, sadaka ina tabia kuleta ukombozi. Israeli ilipigwa mapigo 10, Farao hajashtuka, lakini baada ya sadaka karobo shekete rikatandarabako, baada ya sadaka miungu ilishuka, miungu ilishuka. Wakasema nani ameingia mjini? Kumbe ni sadaka imeenda mjini, kumbe ni sadaka imeenda kwa Farao. Hata kama wana moyo mgumu kiasi gani, sadaka inatikisa ngome. Korobo shekete korobo koria saka korobo shiki mayanda riki koromo kusikiri mayanda kandarabakuria masendere bosai. Sadaka, sadaka ina tabia. Kabla sadaka yako haijachukuliwa, hii ulioweka kwenye bahasha au ulioshika, tabia ya sadaka, Mungu anawahi moyo, na Mungu akiwahi moyo utasikia presence. Tabia ya sadaka inavuta presence ya Mungu mahali. Kora kasandarabosh yendere bokori ya mandiri basoto kandarabakuri ya Masai. Sadaka, ukitoa sadaka una uwezo kusikia imepokelewa. Kwa nini? Saa unatoa sadaka, nguvu za Mungu zinashuka kuchukua sadaka. Nguvu za Mungu zina tabia ya kushuka kuchukua sadaka. Chukua sadaka yako, simama. Ni saa moja. Korabakorianda korabakoriandarabako koriandarabakuria masiri ya Masaya korabakuriandarabakuria maseke korabashendere bokoria mandiri masoyo korabashandarabakuria masiki mayanda. Wacha sadaka ikaombe, wacha sadaka ikakomeshe vita. Korabashandarabakuria masindiri ya Masaya hikondorobokuria ndarabaseke kandorobokoria mandiri ya Masaya. Katika jina la Yesu. Mkumbuke yule mwanamke kahaba, alizunguka na ukahaba muda mrefu, kila mtu alimdharau kwenye ule mji, kila mtu alimsema. Wakati Yesu ameingia mjini kwenye ile nyumba ya Farisayo, mwanamke amefanya ukahaba wote, akasema nitachukua hela yangu ya ukahaba nikanunue mafuta ya thamani, nitapita katikati ya wanaume wote. Haijalishi wanaume wote walinijua kwenye ule mji, walimjua kama kahaba, lakini wakati anaingia na ile sadaka, alijua huyu ni yule anayeketi pembeni ya Baba, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Akamimina yale mafuta kwenye mguu wa Yesu. Mpaka leo yule mwanamke, nionyeshe ni wapi aliongozwa sala ya toba, nionyeshe, kasome Biblia yako. Hakuongozwa sala ya toba, hakufanyiwa deliverance yoyote, lakini sadaka ilifika mpaka kwenye misingi ya vizazi. Akakombolewa na roho ya ukahaba, akakombolewa na roho ya ukahaba, akatengwa na ukahaba, akapewa nafasi mpya kwa Bwana. Korabashendereboko. Sadaka inaweza kukupa nafasi ambayo umeitafuta muda mrefu. Kandarabakuri ya masiki mayanda. Chukua sadaka yako. Korobosha. Nasikia nguvu za Mungu za ajabu. Ukiona nguvu za Mungu zinakuzidi utakaa.
Tutaendelea na maombi. Wewe ambaye unaona una haraka, utatusamee, wewe utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaendelea. Nimekuambia kabisa, wale ambao tutaendelea kuomba, endelea kubaki. Lakini wewe ambaye una haraka, baada ya hata maombi kama ya dakika 5 hata 10, wewe unaweza kuondoka. Nyanyua sadaka yako juu. Nataka ufunge macho yako. Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile madhabahu ya dhahabu huwezi ona kwa macho ya mwilini, unaiona kwa roho. Ile madhabahu ya dhahabu. Na yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi unamwona kwa jicho la ndani, na unaweza kuwa connected naye na moyo wako. Sasa ukinitazama mimi utaniona mimi, lakini ukifunga macho yako, safiri mpaka kwenye kiti cha enzi.
Yes.
Utasafiri mpaka kwenye, iko nguvu ndani ya sadaka. Kuna watu watashindwa na hizo sadaka. Kabla hamjaweka kwenye vikapu, tutamkabidhi Mungu ukiwa umesimama hapo. Iko nguvu ya Mungu itashuka. Kuna watu watashindwa kwa sababu ya hizo sadaka. Kumuona Mungu leo anakuja kuichukua sadaka mikononi mwako. Kora kamandire bokoria masiri ya Masai. Rikandara bakuria sandara bokoria. Rikandara bashindiria basendere bosai. Sema Bwana Yesu asante kwa ajili ya neema yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, nakuja mbele zako. Mimi binafsi ni sadaka. Ulisema nitoe mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kukupendeza, ndio ibada yenye maana. Najitoa kwako mimi Florence kwa damu ya Yesu kama sadaka iliyo hai. Naomba nisamehe, naomba nitakase, nipokee kwanza na moyo wangu kama dhabihu iliyo hai katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, sadaka ina tabia kunihudhurisha mbele zako. Ninaomba nijihudhurishe na sadaka yangu, naifungamanisha na damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, naisogelea ile madhabahu ya dhahabu na kiti chako cha enzi na kuletea sadaka. Mungu mtakatifu uliyeketi katika kiti chako cha enzi, naomba unipokee kama sadaka, kama ulivyopokea fimbo ya Haruni ikastawi, ikakomesha mateso, ikakomesha manunguniko kwa wale waliomnungunikia. Na mimi nipokee kama ulivyoipokea ile fimbo ya Haruni na sadaka yangu Bwana, naomba ukaipokee, wacha ukajulikane leo wewe ni Mungu ninayekuja kukuabudu kila itwapo leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyanyua hiyo sadaka, tulia kimya. Naomba mruhusu Roho Mtakatifu. Kuna wengine mtasikia nguvu ya Mungu kwenye hiyo mikono. Usishike sadaka, tulia tu kimya. Kwa nguvu ya Mungu ya ajabu, shikilia hiyo sadaka hivyo hivyo. Kuna wengine wanasikia kulia kabisa, ni sadaka inachukuliwa. Kuna wengine watasikia sadaka inatetemeshwa mikono na utasikia kuiacha. Hakikisha umemkabidhi Yesu hiyo sadaka. Tuna tabia kutoa sadaka kwa kijinsi ya mwili. Wewe funga macho, mwambie Yesu, leo sadaka yangu nakupatia. Sadaka yangu nakupatia. Rikoromo yanda rabashendere bosaya. Rikondorobo kuri andiri masoko nomo yanta. Rikondorobo sikiri andarabakuri andere bosa. Lekantari masotori ya masaya. Wacha hiyo sadaka iende kwenye ile madhabahu. Rikandarabakuri ya masaya. Wacha aliyeketi kwenye ile madhabahu ya dhahabu, kwenye kiti cha enzi, aje akapigane vita yako. Rikandarabakuri andere bosa. Wacha kaende kwenye uchumi wako. Rikandarabakuri ya masiki mayanda. Rikandarabakuri ya masaya. Kama ilifunganisha wale wana wa Israeli na sadaka Baal-Peori iliyotolewa, wacha ikakuunganisha na mbingu, wacha ikakutenge na kila mamlaka iliyokutesa katika jina la Yesu. Korobo shindiri ya manda. Shetani asikuhubiria ustahili. Yule mwanamke kahaba aliingia na ukahaba wake, sadaka yake ilipokelewa. Rikandarabakuri andarabasete. Asikuambie ni ndogo. Rikandarabakuri ya masaya. Yule mwanamke alitoa senti 2 kwa moyo wa kupenda. Korobo shindiri ya manda.
Rikandarabakuria maseria ndarabosa. Rikandarabashindiria masaya. Raikoska tantalabanze. Gentaria bantoria basoto. Rikandarabakuria masaya. Rikondarabakuria masaya. Wacha ikuumbie tabia ya kujiwekea hazina mbinguni. Rikandarabakuria ndarabasotos. Koria mandiribosa. Koria ndiribo shenderebo koria. Rikandarabakuria masintiria basaya. Wacha ikakomeshe vita kwa adui yako. Rikandarabakuria, kama walivyopambana na Haruni wakaona anajifanya ni kuhani kupitia ile fimbo ambayo ni sadaka, Mungu alikomesha manunguniko. Korobo shenderebo saya. Orobo sekete. Orobo shandarabokuria masaya. Korobo shandarabakuria masiki mayanda. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nachukua sadaka yako uje utoe katika jina la Yesu Kristo. Hata ukisikia nguvu za Mungu, toa sadaka yako, rudi kwenye kiti uendelee kuomba.
Vyombo vije hapa mbele. Usitolee sadaka huko.
Mandarabayanda, usitolee sadaka huko, takuja nayo kwenye madhabahu.
Usitolee sadaka huko. Njoo nayo kwenye madhabahu.
Kurabayanda rabo shenderebo koria. Rikandarabakuria mas. Na ukija na hiyo sadaka, wakati unaiacha, acha kila kitu kigumu kwenye maisha yako hapo. Korabayanda rabashindiria masaya. Rikandarabakuria masiria masete. Rikandorobokoria masaya riando. Kandiria bantoria manderebosa. Karia mantoria manturia santa. Karamashondo robokuria masekeriando. Rikandarabakuria masikiriando robokoria. Rakandarabakuria masiki mayantarabosha. Kandiria mandiria ndiria ndiria masoto. Rikandara makuntiria nderebosaka. Kantarabakuria masiki mayanda. Wakadiri unatoa sadaka, unaungamanisha moyo wako na Mungu. Kando robo shenderebokoria masaya. Kando robo shenderebokoria. Rikandarabakuria masiki mayanda. Kondo robo shindiri mandari basonto. Kondo robo shindiri masontoria basaya. Rikandarabakuria masaya. Kondo robo shantarabasaika riando. Konto robo shekeri mayantarabasaika. Rakando robo koriandere bosa. Kandarabakuria.
Katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyojiambatanisha na maisha yako, unaponyosha mkono wako kutoa hiyo sadaka, neema ya Mungu ya uzima inaachiliwa ndani yako. Kila roho ya kufisha, kila roho ya kufisha, tazama kila makaburi yaliyosimama kuhakikisha yana meza vya kwako kwa sadaka hiyo, na iamuru damu ya Yesu na kuiadhimisha hiyo damu ya Yesu, na kuiadhimisha hiyo damu ya Yesu, na kuiadhimisha hiyo damu ya Yesu. Chochote ambacho kimekamata, chochote ambacho kimeshikilia, kikutane na hiyo sadaka. Heshima yako ikutane na hiyo sadaka, uchumi wako ikutane na hiyo sadaka, afya yako ikutane na hiyo sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Sadaka fidia ya malipo. Roho Mtakatifu akalipe fidia. Roho Mtakatifu akalipe fidia. Roho Mtakatifu akalipe fidia. Roho Mtakatifu akalipe fidia. Gharama ya fidia iliyoachiliwa ndani ya msalaba ili kupiga ile roho ya mauti. Sadaka hiyo ikapiga kelele kama sadaka ya Kornelio ilivyopiga kelele katika madhabahu ya dhahabu.
Yes. Yes. Yes.
Roho Mtakatifu, hiyo sadaka ikapiga kelele katika hiyo madhabahu, katika hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale watakuwa wanaendelea na maombi, usiondoke, utakuja hapa mbele, kuna vingi bado vya kupambana navyo. Ikapiga kelele kwenye ile madhabahu ya dhahabu katika jina la Yesu. Malaika wakaipokea hiyo, wakaweka kwenye vile vikombe vyenye harufu njema ya manukato katika jina la Yesu. Malaika wakaipokea hiyo sadaka, malaika wakaipokea hiyo sadaka tayari kwa ajili ya majibu uliyosubiri kwa muda mrefu katika jina la Yesu.
Yes.
Malaika wakaipokea hiyo sadaka katika jina la Yesu. Malaika wakaipokea hiyo sadaka. Wale waliopewa zamu ya kupokea hiyo sadaka, wale waliopewa zamu ya kupokea hiyo sadaka, malaika wakasimame upande wa kuume, upande wa kushoto, upande wa mashariki, mahali vinapotakiwa kuzaliwa katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kunyamazisha kila silaha zilizowahi kutengenezwa katika ulimwengu wa roho.